Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Ndugu zangu, tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine kama kawaida yetu, ambapo tunakumbushana mambo mbalimbali. Leo tutakumbushana hadithi muhimu sana, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abi Dharr radhiyallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii ambayo ni usia kwetu sisi Waislamu juu ya mambo matatu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Muislamu wa kweli, katika usia huu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la kwanza unatakiwa umche Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Ukiwa msikitini mche Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa barabarani mche Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa katika biashara zako mche Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa nyumbani kwako mche Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa unalea watoto wako mche Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa unaamiliana na majirani zako na wafanyikazi wako na kila mtu ambaye unaingiliana naye mche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani hakika mafanikio yetu katika maisha yetu haya ya dunia, kaburini na kesho akhira, yako katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ametuhimiza sana katika mambo haya. Ametuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Surati al-Imran, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, taqullaha hakka tuqati, mcheni Allah ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, musije mukafa isipokuwa mmekufa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kisha anatuhimiza kwamba tumche ukweli wa kumcha. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kunataka kujitoa kwa moyo wako wote. Kwanza tukizungumzia neno kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala manake ni kuyafuata yale yote yanayomridhia Allah subhanahu wa ta'ala na aliyoyakubali Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiepusha na yote aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala na anayoyachukia Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni daraja ya juu sana ya mwanadamu. Mtu kuwa na takwa mpaka upigane jihadi na moyo wako katika kujizuia kufanya mabaya na kujipinda katika kufanya mema. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, taqullaha waqulu qawlan sadida, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na semeni maneno ya kweli, semeni maneno ya kisawa sawa. Mukifanya hivi kutakuwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema yusli lakum a'malakum, Allah atawatengenezeeni mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atawasameheni dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasula faqad faza fawzan adhima, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na akamtii Mtume sallallahu alaihi wa sallam, huyu atakuwa amefuzu kufuzu kulivyokuwa kwa hali ya juu sana. Ndugu zangu, Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam ikiendelea katika usia aliyokuwa akiusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la pili akasema, wa atbi sayyi'ata hasanata tamhuha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fuatisha jambo jema pale unapojua umefanya jambo baya, ili lile jambo jema lifute lile jambo baya. Wa atbi sayyi'atan hasanata tamhuha, fuatiza jambo jema ili lile jema lifute baya pale utakapokuwa umefanya baya. Kimbilia kufanya mema, yani maanake fanya toba. Unapojijua kwamba wewe umefanya jambo baya, basi kimbilia haraka sana kwa ajili ya kufanya toba, kwa sababu kutubu ndiyo njia peke yake ambayo itakupa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa salama. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya kweli kweli, toba ya kisawasawa. Kutubu maanake ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukayaacha maovu yote uliokuwa ukiyafanya na ukarudi ukawa wewe ni mtu mwenye kufanya mema, ukaachana na yale maovu yote uliyoyafanya. Nini utapata wewe ukifanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza mambo mengi ambayo mja mwema anatakiwa ayafanye na yapi ya kujiepusha, mabaya ambayo mtu anatakiwa afanye, Allah subhanahu wa ta'ala akiwaeleza watu ambao wamefanya mabaya kisha wakarudi kutubu kwake, Allah alisema illa man taba, isipokuwa mtu ambaye atakuwa ametubu, wa amana, kisha akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila amalan saliha, kisha akafanya matendo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, hao ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakaowabadilishia yale maovu yao, Allah atawabadilishia yawe mema. Yani wewe ukitubu kikweli, ukasimama imara baada ya toba, ukarudi ukawa unafanya mambo mema, yale mabaya yako uliyoyafanya Allah atayabadilisha ayafanye mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye kusamehe. Kwa nini tusikimbilie msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo huu ni usia wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na jambo la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, jichanganye na watu katika tabia njema. Na hapa ndio mahali ambapo wengi katika sisi Waislamu tumefeli tabia. Mtu utamwona anaswali swala tano, mtu haachi kuswali sunna, mtu anafunga sunna, mtu anafanya kila mazuri, lakini tabia zake mbovu, hawezi kuamiliana na watu vizuri. Tabia njema ni kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wa sallam siku moja aliulizwa ni kina nani watakaoingia peponi kwa wingi sana. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akajibu, taqullah wa husnul khuluq, ni watu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na wenye tabia njema. Watu watakaoingia peponi kwa wingi sana ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na wenye tabia njema. Tabia njema ndiyo kila kitu ambacho mwanadamu anatakiwa ajipambe nacho. Ukijipamba na tabia njema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe utakuwa mtu bora. Ni wangapi katika dunia ambao tabia zao njema zimewafanya watu wakabadilika wakawafuata, na ni wangapi ambao tabia zao mbovu zimewafanya watu wakachukia hata ile dini ya Kiislamu kwa sababu ya tabia mbovu? Mbona hawa ni hivi, mbona hawa ni hivi, mbona hawa ni hivi? Muislamu anatakiwa awe mfano bora. Muislamu anatakiwa ajipambe na tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wa sallam kabla ya kupewa utume alikuwa akiitwa Sadiqul Amin, mkweli na mwaminifu. Hizi ni katika tabia njema ambazo Muislamu anatakiwa ajipambe nazo. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kumcha yeye kidhati, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pale tunapofanya makosa tukimbilie kurudi kwake, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe kwa tabia njema, tabia ambazo zitawafurahisha na kuwaridhisha binadamu wenzetu pamoja na kumfurahisha na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.